Mukhalafatul hawa sabilul janna. Ndugu yangu Muislamu, kuyakhalifu matamanio ni njia ya peponi. Njia yako wewe Muislamu ya kuelekea kwenye janna ipo kwenye kuyakhalifu matamanio ya nafsi yako. Ukisoma aya nyingi ndani ya Qur'ani unamkuta Allah ndani ya hizo aya anawakataza Waislamu kuendekeza na kufuata na kuyatii matamanio ya nafsi zao. Miongoni mwa aya hizo nimeichagua aya ya kuanza nayo kwenye suratu As-Sad. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 26 anamwambia Nabii Daud, wala tattabi'il hawa, na wala usifuate matamanio ya nafsi, fayudillaka an sabilillah, kwa sababu ukifuata matamanio ya nafsi yako yatakupoteza wewe kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema, innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wanaopotea kwenye njia ya Allah, lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab, wao wanayo adhabu kali kwa sababu ya yale walioyafanya ya kuisahau siku ya hisabu. Allah subhanahu wa ta'ala amemaliza katika aya na makemeo kwa yule ambaye atafuata njia za upotevu kwa kuyaendekeza na kufuata matamanio yake ya nafsi. Ukiachana na aya hiyo, ukisoma kwenye aya 40 na 41 kwenye suratu Naziat, Allah asema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa, na amma yule mtu ambaye mwenye kuhofu, mwenye kuogopa maqama rabbihi, makamu ya Mola wake, kisimamo kilichopo baina yake yeye na Allah. Wanaha nafsa anil hawa, kutokana na kuogopa huko akaizuia, akaikataza, akaikemea nafsi yake kutokana na matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo yeye ndiyo itakuwa sehemu ya kufikia kwake, ataingia katika janna kwa sababu aliikemea na kuikataza nafsi yake kutokamana na matamanio.